Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Lakini vitu vingi sana mimi napata kama mbunge sababu ya heshima ya wilaya ya Monduli. Na mimi nakuomba wewe kama mwananchi, kila sehemu unapopita jaribu kulinda na kuheshimu heshima ya Monduli na historia ya Monduli, kwa sababu kwa kweli baraka zipo tele tele tele. Hii mitungi pamoja na kila kitu nimetumwa na Mama Samia. Mama Samia ndo amenituma niwaletee mitungi hii. Lakini sio kila mbunge amepewa mitungi iliyopewa mimi. Na nimepewa hiyo zaidi kwa ajili ya heshima tu ya mama Monduli na historia ya Monduli. Na haitatosha, lakini cha msingi ni hiki kimoja. Naomba sana, naomba sana, kila atakayepata mtungi hata mmoja na hata asiyepata, tuondoke na ujumbe mmoja muhimu sana. Hatuiti mitungi ya gesi, tunasema nishati mbadala. Sisi wilaya ya Monduli tumebarikiwa kwa mambo mengi sana. Lakini jambo ambalo hatuna ni ardhi. Jambo ambalo hatuna ni ardhi. Sehemu kubwa tumebarikiwa, jeshi imechukua kwa ajili ya mafunzo, ni heshima kubwa sana. Eneo lilobakia sisi jamii ya kifugaji haitoshi hata kidogo. Haitoshi hata kidogo. Kila siku vijana wetu tunaenda kupeleka ng'ombe machungani, haitoshi hata kidogo. Mtu ambaye anaweza akajadili vizuri na sisi kubadilika jinsi ya kuishi na ardhi yetu ndogo iliyobakia ni nyinyi wakina mama. Mna nafasi kubwa sana. Mna nafasi kubwa sana. Kuna jambo ameongea mzee Kunai kidogo akagusia. Kuna jambo linaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Ni jambo baya sana. Jambo baya sana. Nasikia sasa hivi duniani moto unawaka tu msituni bila sababu. Mafuriko yanatokea bila sababu. Na sasa hivi tumetangaziwa kesho kutwa kuna El Nino. Ni kitu kingine kibaya kikubwa sana. Sisi wana Monduli, kwa ardhi yetu ndogo hiyo, tutumie hii nishati mbadala kujadili matumizi yetu bora ya ardhi yetu ndogo tuliobakiwa nayo. Kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa kweli kweli. Hatujui mvua inakuja lini na hatujui inakujaje. Na inaweza ikasita isije kabisa na inaweza ikawa nini. Kwa hiyo ukienda tena kuvuruga na huo msitu na hiyo miti ukaipunguza tena, yani unazidi kujikolea, kujichochea moto ya matatizo. Kwa jamani, kidogo kitachopatikana kiondoke na ujumbe. Nyie ndio mnaweza mkatoa ujumbe wa ukweli. Nyie ndio mko nyumbani, nyie ndio mnahangaika na sisi, mmetulea, mnatulea saa zote. Jamani, nishati mbadala tujaribu hii. Na isipotosha, hata isipotosha, ni ujumbe huu ukifika vizuri, yeyote ambaye atakuwa hajapata, mimi nitaenda kununua mingine, nitamletea zaidi. Nitaleta mingine hata 1000, sio tatizo. Sawa? Mungu ametujalia, ametubariki, lakini tutachukua hii tuondoke na ujumbe muhimu sana. Kwa kina mama jamani, nimefurahi sana kuwaamua. Kweli Monduli utabadilika. Naombeni wakina mama muamue, mtubadilishe sisi.
La tabia nchi, unaona tuna matatizo ya tabia nchi, environment kama wengine mnavyojua. Watu wanapata shida kupata kuni, wanapata shida kupata kuwasha moto, umeme ghali. Sasa siku hizi ni kwenda na mbadala ambao ni rahisi kidogo, ambayo ni gesi. Lakini zaidi nadhani wote mnajua, angalieni jinsi mkaa unavyotia tabu hapa. Upatikanaji wa mkaa, wakina mama Monduli Juu wanavyopata shida, wanaingilia kwenye misitu, wanaharibu mazingira. Dawa ni kwenda kwenye gesi, ndio mbadala wake.
Majiko haya yaliyotolewa na mama na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ni msaada sana kwa akina mama wa Monduli, hasa kwa jamii yetu ya Kimasai ambao akina mama tunategemea nishati ya kuni kwa kupikia. Na unaona hali ya mazingira inaendelea kuwa mbaya kwa kuwa wakina mama wengi tunategemea Nishati kutoka misitu, na misitu inateketea na mazingira yanaharibika. Hivyo basi tunamshukuru Mama Samia kwa kutukumbuka, kutuletea nishati mbadala. Na naomba kwa niaba ya kina mama wote, sio hapa tu Monduli bali Tanzania nzima, waweze kutuangalia sisi wakina mama kwa kutusaidia, kwa sababu wakina mama sisi ni jeshi kubwa ambalo tukisaidiwa tunaweza tukabadilisha mazingira. Tunaweza tukakata kuni, tukaacha kukata kuni kwa na kupumzika pia na kupata faida ya kukaa na familia kwa undani zaidi, hasa tukipata nishati ya gesi.
Kupewa gesi na Mama Samia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana. Sisi kama wilaya ya Monduli, hususan wananchi wa Monduli, tumekumbwa sana na ukame. Lakini kupatikana kwa gesi hii itasaidia sana wakina mama ukataji wa miti au ukuni. Nishati mbadala ikiwepo, hata misitu itakuwepo, na tutaendelea kuhamasisha wakina mama wakiwa na gesi waendelee pia na kupanda na miti, na tutawapa elimu ili waendelee kupanda miti.